Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza yale ya msingi yaliyoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Kuthumwali. Habari kubwa ya siku ya leo. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema asilimia 25 ya wafanyabiashara nchini wanadaiwa kukwepa kodi.
Tunatakiwa kutafakari uhusiano uliopo kati ya kodi na maendeleo katika nchi yetu. Bado kuna kulegalega katika kukubali kwamba kuna uhusiano wa moja kwa moja na ambao hakuna mwingine kati ya kodi na maendeleo ya nchi.
Bei za mazao ya chakula kuanza kushuka mwezi Machi mwaka huu baada ya msimu wa mavuno kuanza.
Tuna misimu miwili ya hali ya mvua kuwa sio nzuri. Wakati sisi sembe ni shilingi 2000, jirani yetu sembe ni 5000. Jirani yetu sembe ni ngapi? 5000. Na mkitazama bei ya chakula sisi ndani ya nchi imepanda kuanzia mwezi wa ngapi? Januari bei ilikuwa ni? Hapana. Februari sisi tumeanza kuhit na kufeel the impact kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Tutaenda na hii hali kwa projection zetu Wizara ya Kilimo mpaka mwezi wa 3 wa 4. Then tunaamini bei ya chakula itafanyaje? Itaanguka kwa sababu production season itakuwa imefanyaje? Imekuja.
Na huko nchini Uganda, serikali nchini humo imetangaza hakuna tena ugonjwa wa Ebola ambao uliua zaidi ya watu takriban 50. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya Singida Big Stars imetamba kubeba ubingwa wa Kombe la Mapinduzi mwaka huu. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.